Peter Mathias Chakanga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Pacha 4A. Milango ya saa 8:10 nilipigiwa simu na balozi wangu ambaye yuko kwenye maeneo haya akinijulisha kuna tatizo la mwananchi amejinyonga. Nikamweleza wapi, akaniambia sogea jirani karibu na mnazi, akimtaja mama mwenye nyumba hii, Mama Malwa. Kwa kuwa ni mtaa wangu na ninafahamu hii nyumba, basi nikasogea mpaka hapa, na nilipofika hapa nimemkuta balozi, nikamkuta kaka wa marehemu na jirani mmoja yuko hapo. Nilipofika nikawasalimia, nikaanza kumuuliza kaka marehemu kabla ya kwenda kuangalia mwili. Nikawa naongea na kaka marehemu, tatizo ni nini? Akasema hata sisi hatuelewi tatizo ni nini, kwa sababu tumeondoka hapa saa 5 kwenda kwenye kibarua, tumemwandalia chakula tumempa, isipokuwa kwa siku mbili, yani kuanzia juzi, jana na leo alikuwa na maumivu ya tumbo. Kwa hiyo tulimtafutia dawa, maana kuanzia juzi anatumia dawa, jana anatumia dawa, mpaka leo anaendelea kutumia hizo dawa. Sasa tumeenda kwenye shughuli, tunaporudi hapa tunakuta kuna utofauti kwamba mlango umegama tofauti. Tulipokuwa tunaita kimya, tunaita kimya, tukasukuma huo mlango, tukakuta ndugu yetu amejinyonga. Marehemu alikuwa anaishi hapa na kaka yake. Kaka yake ambaye amejitambulisha jina anaitwa Godfrey. Na ni mara kadhaa huyu kaka yake amefika na huyu marehemu ofisini kwangu, kwenye ofisi yetu ya mtaa, ili tumwandikie barua za utambulisho aende kwa mkuu wa wilaya au aende sehemu alizokuwa anahitaji kwenda kwa ajili ya usaidizi ili apate msaada wa kwenda kutibiwa macho. Kwa hiyo alikuwa anasema uwezekano mimi wa kuona upo, isipokuwa nakosa tu msaada nini.
Naitwa Sofia Sore Michael, ni afisa mtendaji wa mtaa Pacha 4A kata Mji Mwema. Nilipigiwa simu na mwenyekiti wangu wa mtaa Peter Mathias Chakanga, nikapewa taarifa ya mwananchi wetu kujinyonga Olafu, ambaye alikuwa hana uhafifu wa kuona, alikuwa haoni kabisa. Baada ya kupata taarifa hii nilifika eneo la tukio, kweli tukakuta mwananchi wetu amejinyonga, lakini mpaka sasa bado hatujajua sababu ya yeye kujinyonga. Kwa sisi kama ofisi, kwa sababu mwananchi wetu alikuwa anakuja pia na ofisini, alikuja kuandika mara kadhaa barua za kuomba kupata kibali cha kuomba misaada. Tulikuwa tunamuona saa nyingine anakuja na kaka yake, na pia majirani tulikuwa tunaona wanamsaidia chakula. Kwa hiyo hatukuwahi kuona tofauti yoyote kati ya yeye na majirani au na ndugu zake.
Naitwa Florian Haule. Naishi hapo kuanzia muda mrefu, nipo nao ndugu zangu. Mpangaji wao ni wapangaji wangu. Na hii nyumba ni ya mamangu, lakini yani msimamizi ni mimi. Nipo hapo nakaa nao wapangaji. Siku zote tunaishi safi, tupo mtu hapa na mkera mwenzake, tunaishi kama kuishi, tunasaidiana na hapa na vile, chochote kitu ndicho nacho tunapeana. Sasa leo asubuhi sisi tulipata kazi, tulienda kuangalia kazi, kwenye kazi tukapiga kidogo ile kazi, basi mwenzangu akaniambia mdogo wangu anaumwa pale, na mimi nilikuwa ile najua maana anaumwa malaria. Anasema kama vipi, nikampikia pale chakula ale, afu tulitenda kazini kweli, nifika hapo majira saa 4 tukampikia, akampikia chakula na mimi kwangu mimi nikapika chakula, nimekula. Kutoka hapo tayari amekula, anasema atakula. Tumacheza kidogo tutulia, akiamka atakula. Tukatoka hapo tumeingia tena kazini. Tumefanya kazi kwa masaa kama mawili. Sasa kwa saa 5, saa 6, saa 7. Saa 8 yani tuseme saa 8 kasoro tumesharudi tupo hapa. Kufika hapa mimi nimeingia ndani kwenye kuoga maji na mwenzangu ameingia kwenye maji na paka mafuta. Mwenzangu ameingia kule ameita kwanza mara kipindi anaita mimi nasikia Olaf Olaf Olaf. Alafu baadaye akaniita mimi, bwana mdogo wangu naona ndugu yangu naona amejinyonga, amejitundika. Na mimi kweli nilifika pale mlangoni pa kuchungulia tu hivi kwa mbali, sikugusa mlango, nikachungulia kwa mbali hivi kweli, nikakimbia moja kwa moja kwa balozi kutoa taarifa. Na yeye mwenye mdogo wake akawa ameenda kumwita dada yake, nita balozi, nimefika na balozi hapa, ndio huu mpaka sasa inaendelea, lakini kuishi hapa tunaishi sisi safi kabisa.
Julisha kuna tukio la mwananchi wetu wakati Mji Mwema mtaa wa Pachanei amejinyonga. Nilifika hapa, bahati nzuri aliwasiliana na viongozi na watu wa usalama, wamefika hapa pamoja na daktari, wameweza kumwangalia. Ni mwananchi ambaye alikuwa na tatizo la kuumwa, lakini kwa bahati mbaya amechukua maamuzi magumu ya kuweza kujinyonga katika chumba ambacho umekiona. Ni wase wananchi wa kata Mji Mwema na wananchi wengine, basi watu ambao wanakuwa na msongo wa mawazo, basi sisi kama jamii tuweze kuwasaidia.
Ili kuhakikisha kuwa maisha yao yawe salama sana katika mazingira haya. Hivyo polisi wamechukua mwili huu kwa ajili ya kupeleka hospitalini kwa ajili ya taratibu zingine, kwa ajili ya mazishi, kwa ajili ya wananchi na watu ambao wapo katika nyumba hii. Mwananchi huyu ni mwenyeji wa njia ya Peramiho. Kwa hiyo wanategemea Mungu akijalia siku ya kesho aweze kusafirisha huu mwili. Umri ni mtu mzima wa miaka 45 mpaka 50, anakadiriwa miaka 45 mpaka 50.
Ni kweli kumetokea hilo tukio na huyo mtu kweli amejinyonga, lakini sababu za kujinyonga inaonekana ni kukata tamaa tu, lakini akawa amepata ajali. Baada ya kupata ajali alipata kovu kubwa hapo kwenye paji la uso, lakini kawa limendani limemletea sasa changamoto ya kuwa na afya. Kwa hiyo ikaonekana sasa hawezi tena kuendesha, kama amerudi hapo kwa huyo kaka yake, na kaka yake naye hali yake sio nzuri. Alikuwa anajaribu kunywa dawa mpaka za kienyeji ili walau kama anaweza kurudisha nguvu zake za macho, lakini inaonekana kwamba nguvu zake za macho hazirudi kama alivyokuwa anatarajia yeye. Kwa hiyo kwa uelewa wake yeye na kwa fikira zake akaona anaona kama maisha yameleta giza, kama kuna giza fulani ya maisha. Kwa hiyo akaona hata hiyo hamu ya kuishi tena haipo. Kwa hiyo wapelelezi wamepata hizo sababu za haraka, lakini kulikuwa na dokta amefanya postmortem hapo, inaonekana hiyo sababu ya kujinyonga yenyewe ambayo ametumia shuka ndio imemfanya akose pumzi na hatimaye amekata roho. Lakini sababu ni hiyo ya kuwa na hiyo changamoto ya maisha. Baada ya kupata ajali kumekuwa na mchanganyiko na macho yake kukosa nguvu. Kwa jamii yote, kwa sisi wote, changamoto za maisha zipo tu. Uwe tajiri, uwe maskini, changamoto za maisha zipo. Tujitahidi kutokata tamaa. Kwa kawaida Mungu akikuzibia dirisha moja, huwa anafungua dirisha lingine. Kwa hiyo tuwe na subira, tupambane na changamoto za maisha. Kukata tamaa hakutufikishi mbali, kwa sababu hata huko unakoenda utaulizwa kwa nini ulikata tamaa. Kwa hiyo wananchi wajipe moyo, wapambane. Maisha ya kila siku yana changamoto. Wasikubali kupoteza uhai wao kirahisi namna hiyo. Siku zote wajitahidi kupata ushauri, lakini kuwa na subira na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwamba atatoa ufumbuzi kwa kila changamoto ambayo anapambana nayo.